11 anasema hivi: Bwana atakufanya uwe na wingi wa uheri katika uzao wa tumbo lako.
Wakaulizana, mtu huyu ni nani? Jina lake nani? Na ameto
Sadaka ni kitu cha thamani. Shika hilo neno thamani. Ni kitu cha thamani ambacho mtu anakitoa mbele za Mungu kwa ajili ya roho yake, maisha yake, wokovu wake, utumishi wake, karama yake, ndoa yake na kadhalika. Unakitoa kile kitu cha thamani, unakitoa kwa Mungu wako kwa ajili ya kitu fulani. Ndugu zangu wapendwa, ndugu zangu wapendwa, sadaka ina tabia ya kunena mbele za Mungu. Sadaka ina tabia ya kunena mbele za Mungu. Na ni vizuri sana, tunashauriwa kwamba na muda wote sadaka yako iambatane na mahitaji yako, iambatane na nia ya moyo wako ni nini mbele za Mungu, kwa sababu ina tabia ya kunena ile sadaka mbele za Mungu. Kwa hiyo kuna tafasiri mbalimbali za sadaka, na leo hii somo letu litajikita zaidi kuielewa nini maana ya sadaka. Muda mwingine tumeichukulia kama kitu cha kawaida tu, lakini sadaka ina maana mbalimbali, na ukiichukulia katika maana hiyo ndio utaifanya katika hali ya uzuri zaidi. Kwa hiyo tuone sadaka ni nini? Sadaka ni nini? Tuendelee kuona sadaka ni nini. Sadaka ni nini? Unaichukuliaje wewe sadaka ni nini? Au nini maana ya sadaka ni nini? Ni nini? Ukichukulia kwa maana hiyo ambayo utakayoitafasiri wewe, hiyo sadaka unayoitoa utaitoa katika hali ya kumaanisha, hali ya uzuri zaidi mbele za Mungu. Unaweza ukasema kwamba moja, sadaka ni ishara ya shukurani kwa Mungu wako. Ni ishara ya shukurani kwa Mungu wako. Huyo Mungu wako kwa namna unavyomjua wewe kwamba yukoje kwako, ni wa namna gani kwako huyo Mungu wako. Baada ya kumjua huyo Mungu wako, unaingia sasa mbele zake na kumpa na kumshukuru. Unamshukuru kwa namna gani? Utamshukuru kwa maneno, lakini muda mwingine utaambatanisha umaana wa maneno yako. Muda mwingine utafikia hatua nyingine zaidi ya kumaanisha zaidi kwamba huyu ni wa maana sana mbele zako. Utamtolea na shukrani kwa kitu au kwa fedha au kwa kujitoa kwa muda au kwa kujitoa kwa maarifa yako Mungu aliyokupa. Kama nilivyosema hapo mwanzoni kwamba sadaka inaweza kuwa ni fedha, sadaka inaweza ikawa ni kitu, sadaka inaweza ikawa ni muda wako ambao unaotoa mbele za Mungu, na wala usijute, kwa sababu umemuona, umemjua jinsi alivyo kwako, ukatoa kama kushukuru. Bwana nakushukuru kwa kuwa wewe ni wa maana sana kwangu, kwa namna alivyokutendea, kwa namna alivyokutendea Mungu huyu, unaamua kumshukuru. Kwa namna unavyompenda, unasema Mungu, mimi nakupenda kwa kweli, nakupenda, kwa hiyo nakushukuru. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba sadaka ni shukrani.
Ni shukrani yako mbele za Mungu wako. Kwa hiyo ukiitoa kwa maana ya shukrani, ukiitoa kwa maana kwamba unamaanisha sadaka ni kwa maana ya kwamba hii ni shukrani kwa Mungu wangu, utaitoa kwa kumaanisha kwa unyenyekevu mkubwa mbele za Mungu, na itapata thamani mbele za Mungu, na itapata kibali sana mbele za Mungu wako. Lakini pia unaweza ukatafasiri maana ya pili ya sadaka. Unaweza ukatafasiri kwamba sadaka ni ulinzi. Unaweza ukaitafasiri kwa namna hiyo. Na ukichukulia sadaka kwa maana ya ulinzi wako kwako wewe, wa Mungu kwako, unaweza ukaichukulia katika umaana wa hali ya juu sana sadaka kwamba ni ulinzi. Nasema Mungu ananilinda siku zote, ananilinda siku zote, ananilinda. Kwa hiyo ukichukulia kwa namna hiyo, unaweza ukafanya mambo makubwa sana mbele za Mungu. Ukichukulia kwa tafasiri hiyo kwamba sadaka ni ulinzi. Katika neno lake Bwana, nimeandika hivyo, ameagiza kumkemea yule alaye, ukiwa mwaminifu kumtolea Bwana sadaka. Ulinzi huo ameagiza kwenye neno lake, ameagiza kumkemea yule alaye. Ulinzi huo kwa vile ulivyo navyo, kwa vile unavyovimiliki. Kwa hiyo ukichukulia kwamba Mungu ndiye mlinzi kwangu, kwa hiyo sadaka utaitoa kwa namna ya pekee sana mbele za Mungu. Hatuna ulinzi mwingine sisi, ulinzi wetu ni Mungu pekee. Kwa hiyo sadaka inawakilisha ulinzi mbele za Mungu, ikakulinda. Ina tafasiri mbalimbali sadaka, ina tafasiri tofauti tofauti sadaka, na tafasiri nyingi sana sadaka. Hivyo nimeandika hivi, hivyo atalinda mali yako, atalinda afya yako na vyote vinavyokuzunguka. Bwana, hutakuwa na hofu. Hivyo utakapokuja kutoa sadaka hii kwa nia ya ulinzi, Bwana nilinde, najua unanilinda, utatoa katika hali ya kumaanisha sana mbele za Mungu, kwa sababu unajua kabisa bila yeye haupo. Maadui wanaokuwinda usiku na mchana ni wengi, ni vikosi kwa vikosi. Ungefumbuliwa macho ungeona. Gehazi akafunguliwa macho kipindi kile cha mtumishi wa Bwana Nabii Elisha, akaona ulinzi wa Bwana ulivyowazunguka kwa farasi, magari ya farasi ya moto, akatetemeka sana mbele za Mungu, kwamba sisi watu wawili tu tunalindwa na magari yote haya mbele za Mungu. Ndio maana maadui wanapanga njama usiku na mchana juu yako, wala hawakuwezi, kwa sababu ulinzi ni mkuu. Tungefunguliwa macho hata sasa katika ibada hii takatifu, kusanyiko hili takatifu mbele za Bwana, tungesimama tukamshukuru Mungu sana, tukasema hakika wewe unatupenda mno Mungu wetu. Kwa hiyo tukichukulia sadaka kwa tafasiri hiyo kwamba ni ulinzi wako, ni ulinzi juu ya mali zako, utaitoa kwa moyo wa kupenda, kwa furaha mbele za Mungu, na itapata thamani sana mbele za Mungu, na Mungu ataitakabali sadaka yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tafasiri nyingine ya sadaka tunaweza kuichukulia, tafasiri ya tatu, sadaka ni sehemu ya agano la utumishi wetu. Ni sehemu ya agano ya utumishi wetu mbele za Mungu, ili kuwemo chakula nyumbani mwake. Ni agano letu, sadaka ni agano letu la utumishi wetu, ni agano la utumishi wetu na Mungu.
Hivyo sadaka inaendeleza yenyewe, inaendeleza uhalali wa sisi kumtumikia katika nyumba yake. Ndio inaendeleza ule uhalali wa sisi kuendelea kumtumikia. Na katika kizazi kile kilichopita cha Agano la Kale, walipotoa ile sadaka na Mungu aliposhuka akaipokea ile sadaka, waliamini tayari Mungu bado yuko pamoja na wao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata sisi katika utumishi wetu katika kizazi hichi cha Agano Jipya tunaendeleza utumishi huo huo mbele za Mungu. Pale tunapomtolea Mungu sadaka na Mungu anapojibu mahitaji yetu mbalimbali, tunaendelea kujua kwamba utumishi wetu unaendelea kukubalika mbele za Mungu. Sadaka, sadaka na nguvu yake. Tuijue sadaka na nguvu yake, nguvu iliyomo ndani ya hiyo sadaka. Kwa hiyo sio kitu cha kawaida. Agano hili tutakapolivunja au tusipolitenda vyema na kukapungua chakula nyumbani mwake, ndipo hapo Mungu huinuka na kuanza kuharibu mipango, kuharibu kazi zetu, kuharibu afya zetu, kuharibu ndoa na kila namna, kwa sababu tumekiuka agano la utumishi wetu. Kwa ajili hii au kwa njia hii ya sadaka, utumishi wetu upo wazi mbele za Mungu na unatambulika mbele za Bwana kwa njia hii. Na anaagiza, tukitaka tujue zaidi, anasema tusije mbele zake mikono mitupu. Anaagiza akiwa anamaanisha agano hili tuliendeleze sasa. Kwa hiyo kumbe imetupasa kujiandaa. Kwa hiyo kwa maana hii kwamba ni agano la utumishi wetu, tukichukulia sadaka kwa tafasiri hii ya maana hii kwamba ni agano la utumishi wetu mbele za Mungu, tutakuja na sadaka kwa moyo wa furaha na wa kupenda, kwa sababu tunaamini kwamba utumishi wetu sasa unaendelezwa mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tusome Kumbukumbu 8:18.
Kumbukumbu 8:18 inasema, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu ya kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu ya kupata utajiri. Maana ndiye akupae nguvu. Utajiri sio wako, yupo aliyekupa nguvu za kupata utajiri. Anamaliza, anaendelea kusema kwamba ili ukishafanya hivyo, ukimkumbuka Bwana Mungu wako kwa njia hiyo, kinakuja kitu gani? Anasema ili afanye imara agano lake alilowapa baba zako. Ili afanye imara agano lake. Bwana Yesu asifiwe. Ni utumishi wa agano huu. Hatufanyi hivi hivi kwa kupenda, si kawaida wala si mila na desturi.
Ni uthibitisho wa uwepo wa agano letu, wa agano kati yetu na Mungu, wa utumishi huu. Tusome tena Malaki 3:10. Kitabu cha Malaki 3:10.
Malaki 3:10 sema, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwepo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hii, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka, hata isiwepo nafasi ya kutosha au la.
Neno la Mungu ni kweli. Neno linasema Malaki 3:10, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Hiyo ni amri, ni amri. Leteni ni amri. Mkanijaribu kwa njia hiyo. Tumepewa nafasi kumjaribu Bwana kwa njia hiyo ya matoleo. Asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni. Inaweza kufunguka madirisha kwa ajili ya sadaka na kuwamwagieni baraka hata isiwemo nafasi ya kutosha au la. Lazima tufunguke macho, tuone umuhimu wa sadaka, tuone tafasiri na maana mbalimbali za sadaka katika utumishi wetu. Na Bwana atuagiza tufanye. Anaagiza kwamba atatumwagia baraka mpaka isiwepo nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka 13:1. Kutoka 13:1. Kitabu cha Kutoka 13:1.
Biblia inasema, Bwana akasema na Musa akamwambia, mstari wa pili,
Ndio. Ndio, endelea mbili mpaka endelea mbili tu.
nitakasie mimi wazaliwa wa kwanza wote, kila afunguaye tumbo katika wana wa Israeli, wa binadamu na wa wanyama, ni wa Mungu, ni wangu huyu.
Soma na 12. Mstari wa 12. Kutoka 13:12. Mstari wa 12, soma 12.
12 nasema, ndipo
Utamwekea Bwana
utamwekea Bwana kila afunguaye tumbo na kila mzaliwa wa kwanza aliye
uliye naye.
naye azaliwaye na mnyama, hao waume watakuwa ni wa Bwana.
Endelea 13.
Kila mzaliwa wa kwanza wa punda utamkomboa kwa mwana kondoo, na kwamba hutaki kumkomboa utamvunja shingo. Na kila mzaliwa wa kwanza wa binadamu katika wanao utamkomboa.
Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, neno la Mungu linasema hivi katika kitabu cha Kutoka sura ya 13 mstari wa kwanza na wa pili. Bwana akasema na Musa akamwambia, nitakasie mimi wazaliwa wa kwanza wote, kila afunguaye tumbo katika wana wa Israeli, wa binadamu na wa wanyama, ni wangu huyo.
Ukitaka kufuatilia historia inaanzia hapa. Ukisoma vizuri maandiko yanasema kwamba kwa maana nilitoka mbele yako na kuwaangamiza wazaliwa wa kwanza wote wa Misri, kuanzia yule anayeketi katika kiti cha enzi cha Farao mpaka cha yule wa chini kabisa, na cha wanyama na kila kitu, wazaliwa wa kwanza wote aliwateketeza. Kwa hiyo kwa namna hiyo amejiwekea hao wazaliwa wa kwanza wa kwetu kama wakfu mbele zake, sio wa kwetu sisi, wale ni wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni wa Bwana. Sadaka inaanzia tena hapo, inaendelea. Awe ni kijana wako, ni binti yako wa kwanza, huyo ni wa Bwana, ni wakfu mbele za Bwana. Awe ni wa mnyama, ni wa nini, ni wa Bwana hao. Kwa hiyo utatoa mbele za Bwana. Asema binadamu utamkomboa kwa fedha, utatoa mbele za Bwana. Kwa hiyo utaendelea kumtolea sadaka mtoto wako. Asema Bwana, nakushukuru kwa kunipa huyu, ili lango langu, ili la kwanza hili, huyu ni wako Bwana, na ni wa pekee katika maisha yako, na usimchukulie hivi hivi. Unaweza kumchukulia hivi hivi, wengine wamewachukulia kama watu wa kawaida tu, lakini andiko liko wazi mbele za Bwana, na ni Mkristo huyo anajua kabisa huyu mzaliwa wa kwanza huyu ni wa tofauti mbele za Bwana, huyu ni mali ya Bwana, ni lango la familia la wadogo zake wote walioko nyuma wanayofuata. Kwa hiyo utalilinda lile lango, utalitolea sadaka mbele za Mungu ukimshukuru kwamba lango hili Bwana ulionipa, e Mungu wa mbinguni, litumike vyema kwa wenzake. Kwa wanyama utaleta mbele za Mungu. Wewe ni ng'ombe, wewe ni mbuzi, wewe ni kondoo, wazaliwa wa kwanza wote ni wa Mungu, anawataka waje kwenye nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka. Kwa hiyo ni agano hili mbele za Mungu kati yetu na yeye. Tusipofanya hivyo tunakiuka tu, sio kwamba hatujui, tunakiuka tu, na Mungu atusaidie. Neno lake ni kweli. Anasema yeye ulituma neno lake, ulituma kwa watu wake, kwa sababu anawapenda, hataki tuendelee kufanya makosa. Maana nyingine ya sadaka ni njia ya kufikisha ombi lako au dua yako mbele za Mungu. Matendo 10 tukianzia ule mstari wa kwanza mpaka wa 4 inasema hivi: palikuwa na mtu Kaisaria, jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia. Mstari wa pili, mtu mtaua, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote, naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi. Naanzia pale. Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Mstari wa 3, akaona katika maono waziwazi waziwazi, yani yalikuja waziwazi yale, sio kwamba alikuwa amelala, waziwazi, kama saa 9 ya mchana, malaika wa Mungu akimjia na kumwambia Kornelio. Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliomba huyu mbele za Mungu, alikuwa anaomba, anaomba, lakini maombi yake akawa anatoa na sadaka sana mbele za Mungu. Neno la Mungu linatuambia kwamba akatoa sadaka nyingi. Mpendwa, sadaka yako haipotei, haipotei. Wewe ulimpa mama yule, wewe ulimpa baba yule, wewe ulimpa nani, wewe ulimpa nani.
Sadaka yako haipotei mpendwa, mbele za Mungu. Itaendelea kuzungumza mbele za Mungu, kwa sababu sadaka ina tabia ya kunena mbele za Mungu. Na ukichukulia kwa namna hii kwamba sadaka ndio njia ya kupeleka ombi lako mbele za Mungu, utaifanya kwa kumaanisha sana, na Mungu atakukumbuka sana katika utumishi wako huo.
Pia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Marko 12 mstari ule wa 41 mpaka 44, nitaanzia pale mstari wa 43. Akawaita wanafunzi wake akawaambia, amini nawaambia, huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote wanaotia katika sanduku la hazina, yani katika chombo cha matoleo. Mstari wa 44, maana hao wote walitia baadhi ya mali iliyowazidi, bali huyu katika umaskini wake ametia vyote alivyo navyo, ndiyo riziki yake yote pia. Usimame.
Umeinuliwa juu, Yesu,